Yes, wakati ikiwa inaelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2024, Jokate alikuwa na mkutano wake, alikuwa na mkutano pamoja na waandishi wa habari, lakini katika siku hiyo kulikuwa na wasanii wakubwa kabisa ambao walikuwa wanatumbuiza kina Nandy, jinsi ambavyo tunaona walikuwa wanaimba. Hao ni wasanii ambao walikuja na nyimbo maalum kabisa ambao wameitunga nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Samia Queens. Hao ni wasanii ambao ni wanajiita Samia Queens, wameimba nyimbo kabisa, nyimbo moja hatari kabisa, nyimbo tamu kweli kweli, ambayo nyimbo hii imewavutia walio wengi kutokana na ubunifu mkubwa ambao wameweza kutumia, jinsi ambavyo walikuwa wanacheza, jinsi ambavyo nyimbo hiyo wameipangilia, vina mashairi yamenyoka kweli kweli. Yani ni nyimbo nzuri, yani ukisikiliza utatamani uendelee kusikiliza, kuirudia mara kwa mara. Huyo ni Maua Sama akiwa anacheza pamoja na Nandy, wakiwa wanacheza wana shine, wanapendeza. Lakini Jokate tunamuona yuko hapo pamoja na wasanii wa Samia Queens ambao wanafanya vizuri sana kwenye upande wa game la muziki kuhusiana na nyimbo hii ambayo wamekuja nayo, ambao wameitunga, jinsi ambavyo walikuwa wanaimba, wanafurahi, wanashangilia, bonge la nyimbo kweli kweli, ambao nyimbo hii imeweza kuwavutia walio wengi. Huyo ni msanii kabisa naye mkubwa kabisa kwenye game la muziki, hakuna asiyemjua, msanii ambaye ana mapepe kweli kweli, akiwa anaimba utapenda jinsi ambavyo anaimba. Dadake na Diamond Platnumz, lakini huyo ni Zuchu naye akiwa na shine, anacheka, anafurahia, lakini dada yetu huyo, dada yake na Diamond, jinsi ambavyo ana perform mizuka kweli kweli imepanda, hawezi Darini hawezi akajizuia. Darini akiwa anamzuka kweli kweli huaga ajizuii. Cheki jinsi alivyokuwa na fire, anapaa, anaruka ruka, anaimba, ana shine, ma vibe alikuwa kama yote, yani humwambii kitu, yani akiwa na mzuka lazima uoneshe. Ni mdada mmoja ambaye ana kipaji, lakini pia hanaga aibu akiwa anaimba, akiwa stejini popote pale haogopi. Huyo ni Nandy ambaye anarudi kwa nyuma kabisa, ambaye anafanya vizuri kwenye game la muziki, jinsi ambavyo wanavyoimba. Tunaona wasanii jinsi ambavyo walikuwa wanaimba, kuna sehemu zingine ambapo walikuwa na rap. Ni nyimbo ambayo wamekuja na ubunifu mkubwa sana, nyimbo ambayo inaenda kwa jina la Samia Queens, ambao wanafanya vizuri kabisa nyimbo yao hii mpya kabisa, nyimbo kali, yani unaweza ukaipata katika mitandao ya kijamii mbalimbali, yani kuhusiana na nyimbo hii ambayo wamekuja nayo unaweza ukaipata kabisa na ukasikiliza ukaenjoy, jinsi ambavyo walikuwa naimba, jinsi ambavyo ubunifu mkubwa sana ambao wameweza kutumia katika nyimbo hii. Ni nyimbo bonge la nyimbo kinoma noma, yani ambao wengi walipenda, yani wameipokea kwa wito mkubwa. Huyo ni Karen ambaye naye anaimba hapo, ana shine vibe kama rote, yani mziki ukipanda sio poa, yani Jokate naye ndo hivyo, na ana perform pia, anacheza, anawaunga mkono. Ukiangalia pia naye kwenye game la muziki pia amewahi kupitia, amewahi kuwa mwigizaji, amewahi kuwa mwimbaji, huko kote amepitia kwenye masuala ya sanaa, huko amepitia, licha kwamba sasa hivi ni kiongozi mkubwa sana kwenye upande wa serikali, anafanya vizuri huko kote, kwenye upande wa serikali anafanya vizuri, lakini kwenye masuala ya sanaa pia amewahi kufanya vizuri kabisa. Historia yake ipo na imeshakwisha kuandikwa kutokana na vitu vikubwa ambavyo alivifanya kwenye tasnia ya muziki. Jokate amewahi kufanya vitu vingi vikubwa sana, hasa kwenye kuigiza. So hapo akiwa na wasanii hao akiwa na perform, huyo ni Mwasiti ambaye kipindi hicho cha nyuma na aliwahi kutikisa kweli kweli game la muziki kwa jinsi ambavyo alikuwa anaimba, alikuwa ana perform nyimbo zake ambazo alikuwa anatumia ubunifu wa hali ya juu. Mwasiti akiwa anashikana mikono na Jokate, jinsi ambavyo alikuwa ana perform. Kwa kweli ilikuwa ni burudani kwa wote ambao walifika pale, waliweza kushuhudia burudani kubwa kabisa, walienjoy vitu vikubwa sana kutoka kwa wasanii hawa, kwa jinsi ambavyo walikuwa wanaimba, walivyokuwa na shine, jinsi ambavyo walitokelezea. Kwanza walivaa wana mitindo kabisa ni fulani hivi, wakiwa wanaendelea kusupport kazi za juhudi za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia wakimsupport Dr. Samia Suluhu Hassan na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa kazi iendelee, wakiendelea kusupport kazi za serikali kwa jinsi ambavyo wanafanya. Na nyimbo hiyo pia ni nyimbo ambayo ni nzuri, lakini pia inaelimisha jamii jinsi ambavyo ubunifu wameweza kuweka katika nyimbo hiyo. Ni nyimbo ambayo inaelimisha jamii, nyimbo ambayo ni nzuri kweli kweli na maudhui mazuri kweli kweli, yani inaelimisha watu wengi katika jamii jinsi ambavyo wamekuja na ubunifu mkubwa. Huyo ni Shilole ambaye naye aliwahi kutikisa sana kwenye game la muziki kipindi hicho, naye tunaona sasa hivi kidogo ameshine, amenenepa, maisha mazuri, ana maisha mazuri, ndio maana amenenepa. Ukimwona mtu amenenepa sometimes ujue stress zimepungua, mawazo yamepungua, maisha ni mazuri, so ndio maana amependeza sana, amenenepa sasa hivi Shilole. Lakini huyo Master Mwaipaja, msanii ambaye anaimba nyimbo za Injili. Ukimzungumzia msanii huyo hakuna mtu asiyemjua, mama mwenye upole, mama mwenye upendo, mama ambaye anaimba kwa utulivu. Nyimbo zake ukizisikiliza hata kama una mawazo kweli kweli, unahisi mawazo kama yanapungua, unahisi kama umepata upako fulani hivi kutoka kwa Master Mwaipaja, jinsi ambavyo anaimba nyimbo za kuelimisha, nyimbo za kukutoa hata kama una mawazo unajisikia huwa na upako. Huyo ni Shilole naye ambaye anafanya vizuri. Ilikuwa ni mwendo wa bandika Ndua kiukweli, yani burudani kwa ni kubwa sana. Jokate kama kawaida aliwapongeza sana wasanii kwa jinsi ambavyo walifanya vizuri, ambavyo walikuwa na imbo na perform katika nyimbo yao hiyo ya Samia Queens, ambao ni nyimbo kali kabisa, nyimbo nzuri. Unaweza kuipata kwenye mitandao ya kijamii na ukaendelea kuenjoy kabisa kwa jinsi siku hiyo ambavyo walifanya. Bwana, nikumbushe tu kwamba hii ni Sam Media, endelea kusubscribe, kulike, comment na kushare mbalimbali ili uendelee kuenjoy zaidi yani.